And also going down to business, we got PHARELL WILLIAMS ambaye this time around amedai kwamba hapendezi kabisa kabisa na mistari kwenye ngoma zake za zamani, na ameweka wazi kuwa anaona aibu jinsi baadhi ya mistari yake ilivyo mikali, alafu hai make sense in some type of way. Sasa kwenye mahojiano ya jarida la GQ, mkongwe Pharrell amesema alijifunza mengi baada ya kukosolewa kwa mistari yake kwenye ngoma ya Robin Thicke iliyokuwa inaitwa Blurred Lines. Here's a little bit of a snippet, alafu we're coming back for so much more.
Everybody get up.
Baby, I'm out of my mind. Hey, okay now. Anyway. Kwa Pharrell bana anadai kwamba hakutegemea kama nyimbo zake baadhi zingeweza kuchukuliwa kama ni ishara ya dharau kwa wanawake, na alidai kwamba yeye, na mnukuu, nilizaliwa katika nyakati tofauti ambapo sheria wakati huo ziliruhusu vitu vingi ambavyo kwa sasa haviruhusiwi, najutia sana kutumia ile mistari kwenye wimbo wa Blurred Lines. Na Pharrell aliongeza kuwa baadhi ya nyimbo zake na mistari yake haiwezi kuimba tena kwa sababu hafurahishi nayo na anajuta kuiandika.
Block 89.